Mimi sikustahili, amenipa nipalime, nipamiliki, na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu amenifanyia nafasi mahali ambapo mimi sikustahili, amenipa nipalime, nipamiliki, na panizalie matunda, na panizalie matunda. Mungu ame oh, amenipa nipalime, na panizalie.
Nyumbani wewe utauliza taratibu, lakini nina maneno mafupi, yaani kwa namna tunavyosubiri. Nikiongea maneno mawili halafu ikaonekana wanatokea watu muhimu, basi tunaacha, maana sio msajili amefika tayari, yaani amesubiri na sisi ndio tunachelewesha. Kwa hiyo kama kawaida wa mama, kama mnawaleta kwa vigelegele, tusikie, alafu tuanze kufanya vitu ambavyo vinatuhusu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pole na safari kwa wale waliosafiri kutoka Magome, kutoka sehemu mbalimbali mjini na sehemu nyingine. Mungu awabariki. Tutakuwepo kwenye tukio hili kwa furaha, usiwe na huzuni. Hili sio jambo la kwako, ni la mtu mmoja katikati ya siku ya leo mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mbinguni ni mmoja tu, sisi tunamjua ni mmoja tu kwa hapa petu. Kama kuna mwingine si mjui, lakini nakutangazia kwamba sasa tuna sherehe moja kwa ajili yetu, hiyo ya mtu mmoja. Na maneno niliyo nayo ni kutoka kitabu cha Yohana sura ya 21, nitasoma mstari wa 18, na kichwa cha somo langu kinasema wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati. Unajua wakati ni neno lililoandikwa mara nyingi kwenye Biblia. Nilipokuwa nikichunguza chunguza kidogo nikakuta limeandikwa karibu mara 658. Yaani limezungukwa wakati, wakati, wakati. Wakati, wakati. Ukianza kitabu cha Mwanzo kinaongea wakati, mpaka unafika Ufunuo wakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu wakati uliopo hapa ndio wakati ambapo Mungu amefanya nini? Ameukubali. Ndio wakati. Kwa hiyo Mungu amekubali uwepo, amenikubali mimi uwepo. Na kila mtu aliyepo duniani ana wakati na muda wa wakati. Sasa ukipoteza wakati ni hasara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba unapokuwepo hapa, hata tukio liliopo litufundishe kwamba kuna wakati. Kama wewe ni kijana bado hujaoa, ujue na wewe kuna wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mzee unaenda unazeeka, ujue huo ndio wakati wako. Na kama ulifanya vibaya huko nyuma, basi wakati ukifika tayari wakati umefika, basi usijui ulifanyaje, mimi sijui. Sasa nisome andiko hili uone linazungumzaje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema hivi, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utanyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kijana, nikiwa kijana, ninakwenda ninakotaka mwenyewe, ninachukua mkanda, ninafunga suruali mwenyewe, ninafunga kitenge mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ujana ukipita, huwezi kunyoosha mikono. Ukinyoosha mkono hauna nguvu wa kufunga mkanda wako, inabidi awepo mtu wa kukusaidia. Amani, nina meno ya bandia. Asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mpaka meno yakachomoka. Sasa ninazungumza wakati. Sasa ngoja nikwambie kwa nini yamechomoka. Mimi nilikuwa kijana, nilikuwa naimba sana. Nilikuwa naimba sana. Mungu ni shahidi. Nilikuwa naimba na nilikuwa nasaidiana na mwenzangu hapa. Nilikuwa naweza kaimba wiki mbili bila kukosa kuimba, sauti haikauki. Lakini shetani alifanya kitu, akachomoa meno yote yote, moja hadi lingine, moja hadi lingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ikachomoka yote, ikawa siwezi kusema. Ulifika wakati huo, sasa nitafanyaje? Nikisema, yaani najaribu kusema ndio naenda kusema kitu kingine, najaribu kusema hiki nasema kitu kingine.
Nikawa nimefadhaika kweli. Nikaenda Songea, nimekaa miezi 2. Nimetengenezewa meno ya bandia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa niishie hapo nisiseme kabisa. Haya, wakati wa kwanza nikabandikiza kwenye maneno meno mengine, lakini yakachomoka tena yote. Kwa hiyo ninakula nyama, kila kitu kigumu angalau nakula, lakini sikuwa nakula chochote. Na hakuna mtu aliyejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaenda nikatengenezewa meno yote. Ndio maana nasema mtu anasema msikana zeeki bwana, mimi nishazeeka wakati ulipofika. Nisingekuwa Mungu, ningekuwa nimeshafika mahali nasema itakuwaje. Meno hayo nilio nayo hapa nimewekewa kwa shilingi 700,000. 700,000 na zaidi. 700,000 nipate mimi wapi? Wakati ni mtu wa kijijini siwezi kusema sasa. Lakini nikawekewa kule Dar es Salaam. Watu walinisaidia, nikawa nasema sasa nahubiri Tanzania nzima. Yaani kama nilipo ninahubiri Tanzania nzima. Yaani Tanzania nzima. Naenda Malawi, Zambia, Kenya, yaani Tanzania mikoa karibu yote. Na nina ratiba kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa nione wapi sasa? Maana wakati ulipokuwa umefika, sasa sina namna, meno yametoka. Siwezi kuzungumza kitu chochote. Sasa nahubiri makabila mbalimbali. Jamani, mnanielewa?
Amina.
Nahubiri makabila yote. Na hata sasa nina safari. Ikifika mwezi wa 7 tuko mpakani mwa Kenya, Tarime huko. Mwezi wa 7. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba wale maharusi wakiwa wamekaa hapo tayari.
Vigelegele na makofi jamani. Hata hapo ulipo unaendelea kucheza, hata hapo ulipo unaendelea kucheza. Leo ni siku ya furaha, tusinune.
Lakini baadaye Mungu akaona sio vema.
Ukiweza leo unawasapoti hapo
Kamfanyia msaidizi ambaye ndiye Hawa, mwanamke wa thamani. Wakae pamoja, washauriane, tena wapendane.
Ah, jamani, vigelegele, vigelegele,
Wasaidiane. Oh, yeah, yeah. Na ndiyo yametimia leo, tunayoyaona mbele yetu. Bwana amefanya, Bwana ametenda, na ndio twasherehekea. Mungu ameifanya, twafurahia, njoni tufurahi, wote tuimbe, Mungu ni mwema. Siku njema, siku njema, siku njema, siku njema. Mungu ameifanya, oh, tuimbe.
Asante, Naomba tusimame hapo hapo, naomba tusimame hapo mabesti wangu. Yaani ukumbini hapa tupo kwa ajili ya kushangaa. Wengi tunashangaa. Hatutaki kushangaa na sisi tunakuwa tufurahie, turukeruke. Na natoa dakika moja. DJ unanipa muziki dakika moja. Wakati na besti wetu anacheza, wote nawakaribisha, tunakuwa tunacheza hapa nyuma. Wote tuna DJ, nipe dakika moja, tunatoa dakika moja tu.
Kushuhudia mbele yetu sote. Wawili hawa Mungu kuwaunganisha kitu kimoja. Leo tunayo furaha, furaha kushuhudia mbele yetu sote. Wawili hawa Mungu kuwaunganisha kitu kimoja.
Ni kwa ajili ya Bwana.
Twaimba nyimbo za furaha, twatoa na zawadi kwao. Twafurahia, twasherehekea, Mungu ni mwema.
Asante DJ, asante DJ. Asante. Vigelegele na shangwe kwa ajili ya Bwana. Mwambie mwenzako huo ulikuwa ni mwanzo tu, mambo makubwa yanakuja. Sawa sawa, basi naomba kama nilivyotoa utangulizi, naomba hapa njiani kidogo pawe peupe. Naomba hapa njiani kidogo tuache nafasi. Naomba hapo njiani kidogo tuache nafasi.
Naamini maharusi wangu kwa utaratibu niliotoa mtakuwa mmeshajiandaa wakati huu.
Twende twende twende, bado wanaingia.
Tunawaombea kwa Mungu atawale maisha yenu, furaha na vicheko, amani tele kwenye nyumba yenu, kuvumiliana, kusameheana ndiyo maisha. Twawaombea, twawaombea, twawaombea.
Asante, asante. Sasa tunaanza tuangalie, tugeukie kule, tuangalie kule mlangoni. Tuomba sasa nao safi kabisa. Haya, naona tayari wako pale mlangoni karibu. Sogeeni, sogeeni kabisa. Naona wanalinda kabisa pale mlangoni. Kama unaangalia kwa macho unawaona wanalinda kabisa pale mlangoni. Naomba wapite. Asante sana. Naomba wakati nimkaribishe msajili aendelee na kazi yake. Karibu.
Wakati tumetulia wote vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninaomba niulize swali hili kwamba ni nani anayemtoa binti yetu Anida Mtenga kuolewa na kijana wetu Bernard Mgata? Naomba sogee hapo, apewe maiki namba 2 kama ipo, na kama
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaitwa Gerald Thompson Chavala, kwa niaba ya mzee wangu mpendwa Hebeli Chelega Mtenga, ninamtoa binti yetu mpendwa Anida Hebeli Mtenga mbele ya ushahidi huu kwamba sasa anakuwa ni mke wa Bwana Bernard Mgata.
baada ya tamko zuri sana la wazazi, kwa kweli tumpe makofi ya shukrani kwa tamko zuri. Naomba sasa nimruhusu kijana wetu Bernard aende pale na msimamizi wake akatuthibitishie kama yule binti ndiye mwenyewe, na akiona sio basi arudi haraka sana niambie ngoja bwana. Na baada ya hapo amshike mkono na kumleta hapa madhabahuni. Naomba sasa msafara uanze wa kwenda kumwona yule kijana binti.
Sana kweli, leo ni siku njema, siku ya watu. Sasa kabla hatujaweza kuketi, naomba kwanza tumuombe Mungu kwa kuweka wakfu ibada hii, na baada ya hapo shughuli zingine ziendelee. Sasa naomba utulivu wenu ili kusudi twende na wakati vizuri. Nimuulize mchungaji Luwago na mwangalizi wetu na babu wa hawa vijana, yeye atamke neno la baraka alafu tuendelee. Mzee Luwago, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa haki, Mungu unayemiliki na kutawala, tupo mbele zako tena kwa ajili ya siku hii maalum sana na ya pekee, na ambayo iliandaliwa na kutengwa kwa ajili ya vijana wetu hawa wawili. Na Bwana umetujalia kuwepo sasa, na tayari mtumwa wako anasimama kwa ajili ya kuweza kuendelea na huduma ya ibada hii ya usajili wa ndoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, simama pamoja na mtumishi wako, mtumie kama chombo chako tena kwa mara nyingine. E Bwana, amekuwa akisimama mara nyingi, lakini leo pia ni siku pekee. Mpake mafuta ya huduma kwa utukufu wa jina lako. Naomba baraka zako kwa kila mmoja wetu, maana tupo kwa ajili ya tukio hili, na kubariki na kukuheshimu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amina. Tuseme tena amina.
Jamani, sasa kama umesimama mahali hujapata mahali pa kukaa, naomba wala usiogope, wewe simama tu. Na wale ambao wamepata nafasi wanaweza kukaa, unaweza ukaketi pamoja na marusi wangu, mnaweza mkaketi. Na usajili wetu ni wa muda mfupi sana, kwa hiyo wala usihangaike, hutachoka. Kama unasimama sehemu, wewe simama tu, tutamaliza muda sio mrefu. Leo sema amina. Bwana, kama una wivu wewe ni shauri yako tu, lakini kwa kweli inapendeza sana. Sasa ndugu zangu, wenzenu leo hapa nimekudwa, muda umetuendea na sipaswi kuhubiri hapa mambo mengi. Ninaomba tu kibali chenu nisajili ndoa moja kwa moja ili kusudi mambo yakwende vizuri. Ila tu nina wivu na mtu mmoja. Mtu gani jamani? Mtu mmoja. Huyu jamani mrefu. Huyu hapa huyu. Yaani kwa nasema wakati nimekaa nikasema Mungu wangu ningekuwa mrefu kama huyu baba, mbona ningejidai? Alafu ningekuwa muonezi, ningekuwa napiga watu na makofi vibaya, nasamula tu hivi tu. Alopenda huyu jamaa mrefu, alafu kapiga kindevu kinachofanana na yeye. Si unaona hiyo? Kwani ucheki we unacho? Hii yote sasa sikiliza. Nataka sasa ulete mdundo watu wacheze, alafu baada ya kucheza wasimame maharusi ili tusajili harusi. Hebu jiuze na wewe sasa nikuone. Naomba sasa kila mtu asimame acheze. Muziki huo unajipa wenyewe. Hapa hatuneni kwa lugha dogo. Hebu leta vitu vinavyoeleweka. Si sawa jamani? Haya, maana naona watu wamechangamka hapa kuliko kawaida. Hapo sawa.
Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni